Hapa maelekezo watu wako washushe.
Eh.
Waje hapa wote. Mchapa maelekezo. Nimewaelekeza mambo ya kusimama.
Nenda pale hapo, rudi hapo. Nenda hapo.
Eh? Anaipaki hapa. Labda ibaki huko. Isisikike ibaki.
Timu jirani.
Njoni huku.
Timu jirani.
Tunaizunguka gari, tunakaa nyuma ya gari.
Nyewe wali. Wali njoeni kwanza.
Hamna UK, hamna hapo hapo. Ukiona umesimama, hela upate.
Baadaye sije kulaumiana. Sije kulaumiana kabisa.
Gari tunalizunguka. Gari tunalishika hivi. Taka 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 taka.
Kazi ishaanza, tupo kazini.
Umeelewa?
Endelea vizuri. Wewe baba nataka vitu vya uzazi vya chombo
Wewe viuno vyote njoo wewe. Wewe utazungumza. Bana njoo. Njoo. Wewe ndio mfanya biashara ya gari, utazungumza. Bwana Mwijaku ananiambia nahitaji gari kwa ajili ya mfanyakazi mwenzio, mimi nauza gari shilingi ngapi? Milioni 18. Haya, banda utakuja. Kwa banda utakuja kufungua, utakuja kulipa. Umeelewa? Hebu jipangeni, naona mna mpango
Nguo. Au ni kwa kwanza milioni.
nani Mwijaku? Mwingine huku hadi hapa. Mwijaku. Ngoja kwanza na wewe. Yaani mpaka hapo mbona mjai sasa?
Bwana.
Eh? Timu jirani shakuja. Surprise kutoka kwa timu jirani. Tuko hapa leo kusherehekea birthday yako. Hawa wasema
Mimi.
slowly. So simama hapa. Subiri nichukue mic. Subiri nichukue mic yangu niweke hapa. Anaitwa Maryam Kitosi.
Taratibu.
Taratibu, tulieni, relax. Yes. Hii ni timu jirani ya Crown FM.
Aha.
Leo anazaliwa Maryam Kitosi.
Ah, birthday yake?
Lakini shuka hapo moja. Leo ni birthday yake, kwa hiyo kama mtangazaji ghali nikasema kwa sababu Maryam ndio mtangazaji wa kike anayelipwa hela nyingi Afrika Mashariki, basi nikasema mimi
Ah, okay. Oh. Usiwe mbele zaidi basi kanae hivyo, si mbele sana.
huyu ni mtangazaji ghali anayelipwa pesa nyingi kwa upande wa wanawake.
Usipite, usipite. Okay.
Kwa hiyo mimi leo
Yeah.
nimesema na mimi nimuonyeshe upendo kwa watu. Timu jirani wanakupenda. Je, wanakupendaje? Leo tutajua kama kweli timu jirani inampenda Maryam Kitosi au la. Hii ni Crown FM na hichi ni kipindi.
Mbona timu uko peke yako?
Timu wengine wamechelewa, kwa hiyo hatuwezi kufanya lolote.
Nipigie
Hatuwezi. Relax. Relax. Relax.
taratibu.
Relax. Taratibu, relax. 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 Timu jirani njoni huku, timu jirani. Njoni nyuma, simameni hapo.
Majirani zetu.
Hawa ni timu jirani, wasikilizaji wa kipindi cha jirani kutoka hapa Crown FM. Baada ya juzi kusema kuwa unaelekea kuzaliwa, mimi kama mshikaji wako, jamaa yako, toka siku ya kwanza hujawahi kuonyesha baya kwangu. Umekuwa mtu wa upendo kwangu, umekuwa mshauri, rafiki, dada, lakini ni mtu ambaye umekuwa ukiniombea kwenye kazi zangu na ukiappreciate ninachokifanya. Yes, mtunza siri wangu mkubwa. Kwa hiyo mimi nikasema kwa mapenzi yangu. Ale mmiliki wa gari wapi? Huyu hapa. Nikamwagiza gari. Huyu ni mfanyabiashara anauza magari. Nikasema kwa namna unavyonipambania ninapokuwa nimesafiri, unahakikisha kuwa na ripoti na ofisi haina tofauti, haioni tofauti, unavyopambana na mimi niende hewani.
Mashaallah.
Nikasema basi mimi nilipe fadhila kwa sababu nimejua unapenda gari aina ya Ractis. Inaitwa Ractis au Ractis? Ractis bana, mambo magari ya bei rahisi mimi sijazoea. Nimejua unapenda Ractis, kwa hiyo nimeona gari yako vioo havipandi, gari haina AC. Kwa mimi nikasema shilingi milioni 18 kitu gani? Yes. Yes. Kwa hiyo mimi nikasema milioni 18 kitu gani? Hiyo gari ni mali yako na huyu ni mfanyabiashara. Nilimtoka uliponiambia unaelekea kuzaliwa, nikamuomba nitafutie gari ya bei rahisi kwa sababu uwezo wangu sio mkubwa.
Nikamwomba mjalie mtafutie gari ya bei rahisi moja niweze kumzawadia co-host wa kipindi cha Jirani. Unafanya vizuri, mtangazaji mwenye discipline, hujawahi kuwa na skendo, mtangazaji ambaye unalipwa hela nyingi, lakini umekaa kwenye tasnia yako pasi na kuwa na skendo yoyote. I'm so proud of you. Nikiwa kama memba mwanafamilia wa Crown, lakini nikiwa kama memba ambaye na ni brand manager wa kipindi cha Jirani, nafurahishwa na utekelezaji unavyowajibika. Huyu ndio mtangazaji ambaye hajawahi kukosa kwenye kipindi hata siku moja toka tumezindua kipindi. Kwa mimi zawadi yangu nimesema nikununulie gari Lexus, hii ni mali yako, na huyu hapa mfanyabiashara, toa ushuhuda namna gani nilikutafuta mpaka nimekupata.
Kwa majina naitwa Hassan Asmani Shekidui, natokea ACN Motors. Kwanza kabisa tunamshukuru mteja wetu Bwana Martin Mwemba. Mara ya kwanza alikuja aliweza kudeposit 10 million, akaenda akajitafuta, akarudi tena akadeposit 8 million, akatimiza manunuzi ya gari kwa shilingi milioni 18 za Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kitu tunachoweza kusema agizisheni magari na ASN Motors. Asante sana.
Umejipa tangazo hapo kwa tatu ndani kisikosi hujanipa. Mariam Kitosi, I love you so much. Nakupenda jembe langu. Hii team Crown, wafanyakazi wa Crown wanakupenda. Na ndio maana naomba kisu nikate keki iko wapi? Yes. Yes, Mariam, una lolote la kuongea?
Yaani kuna ile siku unakuwa mic, mimi nimeshazoea kukaa studio pale, naongea na Watanzania ambao siwaoni, lakini maneno yanakuwa hayaishi. Yaani huwezi kukuta gepo hewani, lakini leo kikweli kabisa kwa hii surprise. Mwijaku aliniambia nitakufanyia kitu kikubwa na tofauti. Huyu ni mshikaji wangu sana, lakini waga simuamini. Kwa hata alivyoniambia nikachukulia poa. Na leo alikuwa ananisisitiza, wahi kufika kazini Mariam, wahi kufika kufanya kipindi. Kuonekana Mwijaku ananisumbua. Kikweli kabisa. Ukisikia surprise, unajua unaweza ukaambiwa surprise, alafu usikutane na surprise. Hii ni surprise. Umenifanyia kitu kikubwa ambacho sijawahi kufanyia. Kiukweli kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine hii inatufundisha kuishi na watu vizuri, wafanyakazi wenzetu vizuri, kwa sababu huwezi jua leo na kesho nani atakusaidia. Sio kwenye shida tu, kwenye nyakati nzuri kama hizi mtu anakupa furaha ambayo ulikuwa unatamani kuipata. Kwa hiyo Mwijaku, asante sana, nakupenda sana na unajua.
Kabisa. Najua mficha siri zangu za ofisi. Unajua jamani, mnajua ofisini kuna zile dakika 15 unatoroka, nusu saa unatoroka. Kwa hiyo watu wanajua upo studio, upo hewani, kumbe unamwaga Mariam, bwana Mariam, mimi naondoka zangu sasa hivi.
Yes.
Na kimeo naenda kupiga. Lakini unakuuliza kwa utasikia kaenda washroom mara moja. Mimi na appreciate sana namna unaofanya kazi. Umekuwa ukinishauri, ukiniambia mambo mazuri, unaniambia DC atafanya hii fanya, hii usifanye. Yaani umekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji na ni jembe. I'm so proud.
Japo usikilizi mbishi sana wewe.
Kabisa, ni kawaida. Jamani, hawa ni wafanyakazi wenzie. Umi, mna lolote? Sote karibu. Una lolote juu ya kuongea kabla hajaanza kukata keki na kula juu ya Mariam Kitosi?
Sisi kama wafanyakazi wa Crown tunakupenda sana, tunapenda juhudi zako na
Tunatamani kila siku uendelee kubaki na sisi hapa ni nyumbani.
Amen.
Kabisa, timu kutoka The Throne karibu hapa.
Nawapenda Momo.
Mamo.
Tunakupongeza Mariam, happy birthday.
Thank you.
Tumefurahi Mwijaku alichokufanyia, amefikia kitu kizuri and we love you all.
Jamani, I love you too.
Jamani, watu wa maadministrator hao.
Happy birthday na Mariam, Crown Media inakupenda unavyojua, tunashukuru kwa uwepo wako, tunakupenda hapa nyumbani.
Thank you.
Njoo mrembo.
Amen.
Nafasi kapata position nzuri. Management hiyo.
Mimi nataka kusema kwamba Mariam tunakupenda. You are very smart. Tunakuadmire na yani mimi ni mama wa Mungu na unapenda the way you are smart. Tuangalia kama kijana. Umri umeenda, tunakupenda sana.
Marketing hawa.
Jamani,
Nawapenda pia jamani, asante sana.
hii ni familia ya Crown na hii nyuma ni timu jirani. Timu jirani, piga kelele moja. Yes, hiki tumekifanya ni upendo. Tunaomba ukate keki sasa. Kata keki, tutafutieni toothpick. Ni kazi yenu. Mmoja aende dukani kwa chakula kimbie. Tukatie keki tuweze kula. Mimi nilishe na yes, mpe ufunguo wake. Huo ni ufunguo wako. Kadi naomba jina lije Mariam Kitosi. Mariam Kitosi. Naomba uniambie kadi unakabidhiwa lini? Mambo ya kwanza mimi mambo kama ya Mwambino, unatoa zawadi kwa wafanyakazi wako, alafu kadi zinaandikwa jina la kampuni sitaki.
Uzuri wake kadi yake ishakuwa imetoka, kwa hiyo ajielekeze akaifikisha ofisini leo majira ya saa 9 kabla hamjafika ofisi zenu, basi insha Allah.
Hadi itakuwa hapa.
Kadi itakuwa. Yes.
Maanake na hii naomba Mariam, ukipewa hiyo kadi naomba uipige picha uipost kupitia kwenye ukurasa wako.
Yes, nitafanya hivyo.
Maanake kuna watu wanaweza kuleta ujuaji wakajua sio mimi vitu hela ndogo ndogo hizi kwangu sio shida kwa kweli.
Mwijaku, swali kabla hajakata keki, nataka kufahamu kwa nini ni gari?
Happy birthday. Yes. Yes, mna maswali? Eh.
Napenda sana magari, hakuwa na gari. Kwa nini wewe ndio mzaidie gari? Yaani ni upendo wa namna gani ambao uko na wewe na Maria?
Yes, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mariam nimemwona toka tuanza kazi. Huyu anakuja kutambulishwa kazini, mimi niko China. Nikamuunga kwenye group, lakini alikuwa very charming na mimi. Ni mtu ambaye mimi unajua shida zangu nilivyo, anajua kunicontrol. Mimi naweza nikaingia studio nina ma stress na anunia, lakini anaweza kunifanya ni calm, tukaenjoy tukafanya kipindi vizuri. Lakini amekuwa ni mtu msaada. Unajua unapokuwa nje ya kipindi, unatakiwa uwasiliane vizuri na co-host wako ili aweze kukulinki uripoti. Ukionekana hauripoti, unaonekana haujaja kazini. Huyo amekuwa akipambana na watu wa technicians. Njooni tumconnect Mwijaku aripoti. Upo Marekani anapambana unaripoti, uko China, uko Dubai, uko Uturuki, uko wapi, na mnajua mimi mtu wa kusafiri. Lakini amekuwa akipambana mimi niingie, ili mradi ofisi ijue nimefanya kazi. Kwa hiyo ndio maana, lakini kwa nini nimeamua kumpa gari? Ana gari yake mbovu sana. Kuna siku nilikutana na yeye ITV, unakumbuka? Ulikuwa umembeba Riyama, nikamwambia mbona mpandishi kioo, wewe ni mtangazaji mkubwa. Ukaniambia sijui compressor AC sijui imefanyaje. Kwa hiyo nikajua anapenda vigari, tugari utu, na gari yake ilikuwa mbovu, vioo havipandi. Kwa hiyo ndio maana nimemzawadia gari hii. Kama kuna kingine maswali? Roger, sijakuzuia hivi. Fresh eh? Basi naomba sasa tukate keki. Ladies and gentlemen, tukate keki na vijiti vivyo. Yeah. Anaanza kunilisha keki mimi hapa, Faima wake, alafu watafuata wafanyakazi wengine. Namuona administrators kuja hapa na ukate keki, nilishe mimi kwa upendo kabisa. Mariam Kitosi, jembe langu wewe, mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda, uchawi, uendelee kushaini mama yangu. Haya, nilishe mama. Uolewe. Uolewe, umri unaenda. Hadi, kuleni keki. Wafanyakazi wa klabu, sio mle keki.